Chelsea imetangaza hasara zaidi ya pauni milioni 120 kwenye hesabu zao za fedha za mwaka jana, jambo linalogonga kipengele hatari huko Stamford Bridge juu ya uwezekano wa mastaa kibao kupigwa bei mwishoni mwa msimu huu. Kinachoelezwa ni kwamba hasara hiyo inaweza kuwasukuma Chelsea kuuza wachezaji wao ili kukwepa kukiuka utaratibu wa kanuni za matumizi ya pesa za Ligi Kuu ya England, na kwenye hilo kuna hatari ya wachezaji wasiopungua 7 kupigwa bei. Kushindwa kupiga bei mastaa wake ili kufidia hasara hiyo kunaweza kuwaponza na kujikuta wakikatwa pointi, kupigwa faini na kuzuia kusajili. Hivyo hakuna namna nyingine zaidi ya The Blues kuwapiga bei mastaa wake kwenye dirisha lijalo. Chelsea imetangaza hasara ya pauni milioni 121 na imeonyesha kwamba kuondoka kwa bilionea Roman Abramovich kutakuwa na madhara makubwa kwenye kikosi hicho kwa miaka kadhaa. Chelsea imepata hasara ya pauni milioni 121 kwa msimu uliopita, wakati msimu wa mwaka 2020-21 ilipata hasara pauni milioni 153.4. Licha ya hasara hiyo, Chelsea walituma pesa nyingine kwenye usajili wa Januari mwaka huu iliponasa mastaa wapya 8, jambo ambalo linaweka kwenye hatari ya kukumbana na adhabu ya Ligi Kuu ya England kama watawauza. Kuna orodha ndefu ya mastaa wanaoripotiwa watafunguliwa mlango wa kutokea, akiwemo Pierre-Emerick Aubameyang, na wanapaswa kufanya hilo kabla ya Juni 30. Orodha wanaodaiwa kwamba huenda akafunguliwa mlango wa kutokea huko Stamford Bridge ni Aubameyang, Mason Mount, Conor Gallagher, Trevoh Chalobah, Ruben Loftus-Cheek, Christian Pulisic na Hakim Ziyech.